Nimeamua kuwa na timu moja ambayo itafuatilia mali zote za Chama cha Mapinduzi. Itakuwa na wajumbe kama 8 hivi. Na nataka nitoe wito, waziri mkuu yuko hapa. Hii timu itakapoenda itakwenda kuuliza mtu yoyote, awe wa serikalini, awe wa kwenye chama, ili mali hizi zote ziwe registered, ziwekwe kwenye kompyuta. Lakini na ninyi ripoti yenu mkiwa mnaleta. Hii ni tume yangu mimi, ni kama ya makinikia, lakini haya ni makinikia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ikafanye wajibu wake. Ninataka mimi siku moja chama hiki kiweze kujitegemea. Na nitoe wito kwa Watanzania wote walioshikilia mali za CCM wakajitokeze na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Kama kuna mtu ulikuwa unamlipa 700,000 au milioni 1 halafu yeye anawakilisha 20,000 kwenye chama, usimtetee. Kaseme ukweli kwamba mimi napenda kupanga hapa na kuanzia leo sitakuwa natoa 20,000 niliyokuwa ninampa yule, nitatoa 700,000 kwa Chama cha Mapinduzi. Huo ndio uwe mwelekeo. Tumeanza na Tanzania bara. Baadaye tukishamaliza chaguzi za Zanzibar, ile jimbo la Magharibi, nitateua tena nyingine ya kwenda huko kuchunguza mali za serikali za chama. Nataka mali za chama zisichezewe.